Umefanya ngoma na Bob Marley au umefanya ngoma na watoto wa Bob Marley kwa sababu nao ni wasanii?
Both zetu na huko sasa ni tofauti kidogo.
Mm.
Hapa juzi umesikia Vybz Kartel ametoa ngoma, ametoa album, lakini he's in jail.
Mm. Yeah.
Unaelewa? So watu wanarekodi sana, yani wanarekodi mno, lakini pia music ni nini? Sio mwisho wewe eti wewe ukifariki ndio basi muziki wako sio utakuwepo. Kuna nyimbo ambazo mimi na nyimbo zaidi ya 100 ndani sijatoa.
Mm.
So ina maana kama leo ikiwa ndio siku yangu imefika ya kuondoka, nikiondoka zile nyimbo.
Yakwenda kwalye kubwala kese ebadile bayaye. He habu sukumu sukumu.
Sasa sisi tunasema hiyo ni moja. Tumesikia kuhusiana na yeye kufanya ngoma na Bob Marley ama na watoto wake, lakini akatoa pia na sifa kedekede ambazo wale watoto wanazo si hatuzifahamu. Tunakuja namba mbili ambapo Harmonize ameweza kuingia studio na msanii mkubwa sana wa Bolingo, tunamzungumzia Awilo Longomba, na hii ni project yake mpya kabisa Harmonize baada ya kukaa kimya kidogo. Unajua hizi purukushani fujo fujo, sasa ameona wakati wa Tanzania wanaendelea kuwa busy na vitu ambavyo haviingizi pesa, havina faida, akaamua tuonyeshe kabisa ya kwamba anachoenda kukifanya anaenda kukinukisha na anaenda kuwasha moto yeye pamoja na King wa Bolingo. Tunamzungumzia Awilo Longomba. Tunafahamu kabisa kwamba Koffi Olomide yupo, lakini Harmonize hajaweza kufanya naye kitu, ameweza tu kufanya na Diamond Platnumz, lakini pamoja na African the Princess ambaye ni Nandy. Sasa kiukweli watu wakawa wanajiuliza vipi hii issue imekaaje? Si tulikuwa tunatamani tuone mengi, tulikuwa tunatamani tuone akifanya kazi na watu kama pia kina Koffi Olomide, maneno yakawa mengi, lakini nahisi tu ni wakati haujafika, na wakati ukifika basi anaweza pia akawa anafanya kazi na Koffi Olomide kwa sababu bado muda upo. Sasa kiukweli ni kwamba yeye mwenyewe ameweza kuandika katika Insta story yake akasema, wow, this is the big night I ever had, afu akaweka kimoji cha love, afu akasema legend at Awilo Longomba. Kwa hiyo tunasubiri tuone vitu vizuri, tunasubiri tuone vitu vitamu kutoka kwa Awilo Longomba pamoja na Harmonize. Kiukweli ile tu kukadiria kwa haraka haraka kwa namna ambavyo tunaona sasa hivi kwamba Harmonize anajitahidi katika kutengeneza mziki, kuandika, kupika, basi tunasubiri tuone vitu vingi ambavyo ataweza kuvifanya, na kama tunavyoona watu wengi wanadai kabisa kwamba Mwenyezi Mungu akiamua basi ufanikiwe, ni kwamba utafanikiwa tu kwa namna moja ama nyingine, na ndivyo ambavyo tunaona kabisa kwamba Harmonize ana keep on going, anaendelea kufanya steps, ana move steps zake na anafanikiwa kwa mengi ambayo anayafanya, na sisi basi hatuna budi kumsifia na kuweza kuona kwamba anachokifanya ni sahihi na anafanya kwa ajili ya Tanzania yetu, na sisi tunasubiri tuone hii itakuwaje, kwa sababu hajafanya, kumbuka, ngoma yoyote ambayo amemshirikisha msanii yoyote ambaye anafanya bolingo. Kwa mara ya kwanza kabisa ndio atakuwa anafanya na Awilo Longomba bolingo ya kwanza kabisa. Tutasubiri tuone kati ya Harmonize au wengine wote ambao wameweza kufanya na wasanii wengine wa bolingo, ambapo tutakuwa tunamzungumzia Koffi Olomide ambapo yuko na Nandy, lakini na ile ambayo yuko na Diamond Platnumz. Afu tutachukua sasa Awilo Longomba pamoja na Harmonize, na tusijisaulishe ni kwamba Awilo Longomba alivyoingia tu kibongo alisema kabisa ya kwamba huwa anamuelewa sana Harmonize, na Harmonize alituahidi kwamba atafanya ngoma ambayo itafanya watu wote waweze kushangazwa na mengi ambayo yanaendelea sasa hivi. Mimi ni Tatina wako Ania, na hiyo ni moja tu kati ya alert ambayo nimekupa ukae ukijua, na uendelee kusubscribe na kutana na notification ili wa kwanza kabisa kuipata hiyo ngoma na project nzima na maandalizi yote. Basi tutakuwa tunakupa update kadri ya uwezo wetu. Bye bye.